Mambo vipi? Karibu kwenye Fashion Fact, nafasi yako ya kuweza kupata info zote zinazoendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Huu ndio wakati wake. Of course, nazungumzia fashion industry, yes, here in Tanzania and how you can actually handle yourself ili mradi uweze kuonekana poa. And apart from that, pia tunakuwa tunaongelea sometimes vitu ambavyo vimetokea over the weekend, nani alipendeza, kulikuwa kuna nini, kioja gani tulikiona, and of course tunakuwaga na don't do it. Yes, it's a warning yako wewe, ni kitu gani ambacho utakiwa kufanya when it comes to fashion. So don't go nowhere, kaa na mimi ili uweze kupata info zote hizo. As I told you before ya kwamba over the last weekend kulikuwa na event nyingi sana ambazo zilikuwa zimetokea. Yes, nazungumzia ugawaji wa tuzo kwenye upande wa sports. Yes, and apart from that pia tuliona kwenye upande wa taarab pia Mzee Yusuf alifanya launch yake ya nyimbo zake kadhaa ambazo amezitoa. Yes, amerudi mjini Mzee Yusuf pale Dar Live. And apart from that pia tuliona mini tape launch ya Rich Mavoko. Yes, na tukaona wasanii wengi wame show up pale. So leo nataka tupige story kuhusiana na hizi event ambazo zilikuwa zimefanyika. Yes, tuangalie watu ambao wamehudhuria. Tuanzie kwenye upande wa sports. Yes, kwenye utuzo kule tuliona wadau wa muziki, tuliona wachezaji mpira, bila kusahau watangazaji mashughuli kwenye upande wa sports. Yes, tulimwona mtu kama Fatma Likwata alikuwa amependeza kinoma noma, tulimwona Priska Kishamba na shedo yake pale. Mimi nikajiuliza hii shedo imetokea wapi? Mbona kama inatufokea? Wewe unaweza kutoa mtazamo wako juu ya shedo ya Priska Kishamba. Lakini pia tuliona msemaji wa Simba, namzungumzia Haji Manara pale. Pia tulimuona mwana Yanga mwenzetu, namzungumzia Antonio Nugaz. Niambie kwa upande wako, kwa hawa wawakilishi wawili wa timu, nazungumzia timu ya Yanga na pamoja na timu ya Simba, Antonio Nugaz pamoja na Haji Manara, nani alimfunika mwenzie katika upande wa dress code? Yes. Take your time, angalia vizuri hizi picha kisha niambie wewe, drop comment yako kupitia Instagram page yangu ambayo ni Anderson Dickson kwa kuniambia nani alimfunika mwenzie. Pia tulimwona Chama kutoka Simba pamoja na wadada kutoka Azam. Tuambie wewe kwa mtazamo wako, hizi suti zao unaziona ziko sawa? Kuna shida gani hapo kwenye suti zao? Kiukweli kama tunavyojua kwamba wachezaji wa mpira mara nyingi huwa wanatuwakilisha kimataifa na ndio wanawakilisha nchi yetu ya Tanzania, lakini ukiangalia hata kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea utagundua kabisa kwamba licha tu ya wao kucheza mpira na kuvaa zile kaptula zao ambazo wanavaa, lakini pia huwa wanajitengenezea brands zao za mionekano tofauti. Pia tulimuona David Luende kutoka Kagera Sugar, pia naye alipita kwenye red carpet. Kama nilivyosema mwanzo, wachezaji wa mpira ni jukumu lenu sasa hivi kuhakikisha mnatengeneza mionekano mizuri, especially kwa nje, watu wanapowaona waseme yes, tuna wachezaji mpira ambao wako smart. Tutoke kwenye upande wa sports tuhamie kwenye album launch ya Rich Mavoko Mini Tape nazungumzia, na tuliona baadhi ya watu mashughuli wakiwa wameenda katika event ile. Nazungumzia Soudy Brown kutoka Clouds FM XXL kwenye You Heard, tulimwona na suti yake. Kwa upande wangu naweza kusema kwamba alijitahidi kutengeneza muonekano wake na 50-50 tumpe, au niambie wewe unamuonaje Soudy Brown na muonekano wake wa suti, alipendeza au ndo ilikuwa hivyo vuta ni kuvute? Ukiachana na hapo, pia tulimuona mwanadada Amina Ali kutoka XXL kwa nafasi yake pia tulimuona amependeza. Naweza kusema ni moja kati ya wadada ambao walihudhuria kwenye event na wakiwa wamependeza sana. Makeup ilikuwa on point, gauni lake lilikuwa on point, na tunaweza kusema she was looking very sexy. Apart from Amina Ali, pia tulimuona Juma Jux. Yes, ni moja kati ya vijana ambao mara nyingi huwa wanapania sana wakienda kwenye events za watu, na kiukweli alipendeza kinoma noma. Pia tulimuona Shetta, naye alikuwa amewaka kinoma noma. Lakini pia kuna hiki kitu ambacho nilikiona kwenye ile events. Niliona African Prince kama imetawala. Namzungumzia, nilimuona Nedy Music akiwa amevaa koti ya kitenge. Yes, pia nilimuona Barnaba pia akiwa amevaa shirt ya kitenge. Pia nilimuona Banana Zorro akiwa na shirt ya kitenge. Pia nilimuona Rich Mavoko mwenyewe amevaa trouser yenye African Prints. Niambie katika hawa watu nani ambaye alikuwa amefunika kinoma noma? Comment yako nitasema nayo next week. Pia unaweza kucomment kupitia Instagram page yangu ambayo ni Anderson Dickson, pia kupitia Clouds FM page ambayo ni Clouds FM TZ Instagram. As I said before kwamba pia Mzee Yusuf alifanya uzinduzi wa nyimbo zake. Zungumzia pale Dar Live. Yes, kulikuwa na watu wengi mbalimbali mashughuli walikuwa wameenda pale, na kwa upande wangu naweza kusema nilimuona Gea Habib kama ndo alikuwa malkia mwenyewe wa ule usiku, kwani alikuwa amependeza sana. Yes, alikuwa amevaa gauni yake ya kijani, lakini ile ni sketi na blouse. Yeye anasema alikuwa inspired na Nandy. Alimuona Nandy Dodoma kwenye event akiwa amevaa shorts pamoja na ile blouse kama ya puto ambayo tulikuwa tumeiona. So yeye akamwambia Nandy, nataka kitu kama hicho. Hivyo Nandy akamwambia usijali, Nitakutengenezea skirt ya mpira. Yes, na akatengenezewa skirt nzuri pale kama ulivyoiona, pamoja na ile blouse ambayo ilikuwa ni kama ya nyavu nyavu ya puto hivi, ilikuwa nzuri sana naweza kusema, na alipendeza sana Gea Habib. Kwa hiyo naweza kusema katika ule usiku wa Mzee Yusuf, mtu ambaye nilimuona amependeza ni Gea Habib peke yake. Wengine walijitahidi lakini sio kwa nafasi ile. Nazungumzia kwa hawa waalikwa. Ni wakati wa Don't Do It. Yes, leo nitazungumza na wale ambao wanapenda dread. Yes, tumeona vijana wengi wanapenda sana mionekano ya dread, lakini sio kila mtu inampendeza dread. Unajijua kabisa kichwa chako hakijakaa kwa ajili ya kutengeneza dread na wewe ukataka kuforce kingi. Kiukweli huwa mnatuchekesha na wakati mwingine huwa mnatutisha. Yes, kwa sababu maisha yanatufokea na nyie mnatufokea na dread zenu, na sio kwamba ukiweka dread basi utaonekana na wewe ni moja kati ya watu ambao unavutia. Kuna baadhi ya mionekano sio lazima na wewe ifanye. Kwa hiyo ambao unategemea kufanya dread au kutengeneza dread kichwani mwako, hakikisha kichwa chako kinaendana na hizo dread. Nataka nikuonyeshe tu baadhi ya watu ambao wao wametengeneza dread kwenye vichwa vyao na mwisho wa siku wamekuwa kama wanatembea na banda la makumbusho, yaani wanatisha kinoma noma. Asante kwa time yako, umekuwa na mimi na umeweza kupata nafasi ya kujua vitu vingi ambavyo vilitokea over the last weekend, nani alipendeza, nani alibugi. Yes, pia asante za kutosha kwa GSM Home waliopo hapa Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa kizazi kinoma noma. Kuna mzigo mpya wa majumbani na maofisini. Kwa wewe ambaye unataka vitu vipya, basi njoo hapa GSM Home waliopo Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere na uweze kupata mzigo wako. Pia asante za kutosha kwa Pizzo kwa kuhakikisha muonekano wangu unakuwa fresh kinoma noma. Kwa hiyo ambaye unataka muonekano kama wangu, basi pita kwa Pizzo, unaweza kumpigia simu au kumfollow kupitia Instagram page yake ambayo anatumia Pizzo_designer na ukapata kile kitu ambacho wewe unakitaka. Pia salute za kutosha kwa my director anaitwa Ali Mapicha Picha kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Mimi na wewe tutakutana tena next week same time and same place. Bye bye.